Tunataka Watanzania waelewe kwamba tunapozungumza sera za kujenga utaifa wetu, hatuzungumzi sera za ubaguzi. Na ndio sababu sisi kama chama cha siasa tunaweka sera zetu hadharani tena kwa mara nyingine. Kama ambavyo imekuwa miaka mingi, tunatambua wenzetu walioko kwenye madaraka watajitahidi kukopikopi hapa na pale, kuchakachua. Tunawakaribisha wafanye hivyo. Ninaamini chama chetu ni chama makini, na hizi sera hatuziweki kibindoni kwamba ni hadi tuingie madarakani. Kama zinaweza kusaidia kuishape serikali, ione advantage, itake advantage. Hatuna ubinafsi wa sera zetu, lakini basi pale watakapoiga sera zetu wawe na ujasiri wa kukiri kwamba tunawashukuru Chadema, mmetupa sera zilizo bora. Tuna hakika kabla 2020 nusu ya sera hizo watajaribu kuziiga, lakini wasione aibu kuja kwetu, tuwape details ya sera hizi, kwa sababu mara kwa mara unapokuwa unachakachua kitu cha mtu unapata nusu nusu. Waje kwetu, tuna watu wengi makini wenye uwezo, kama ambavyo wamejaribu kubeba baadhi ya viongozi wetu huko nyuma na kuonekana ndio lulu ya pekee katika chama chetu cha washindani wetu. Hazina ya watu ndani ya chama hiki ni kubwa. Tutaendelea kujenga vipaji vingi vyenye uwezo mzuri wa wazee. Tutaendelea kupata michango ya viongozi wetu wa aina mbalimbali. Lakini vile vile hatutakuwa wachoyo wa sera zetu. Lakini la mwisho ambalo ningependa nilisisitize katika kikao hiki, jambo ambalo linatupa utofauti mkubwa kama chama cha siasa na wenzetu walio madarakani, ni mfumo wa utawala tulionao katika nchi yetu leo. Mfumo wa utawala ambao tunao katika nchi yetu leo ni mojawapo ya sababu kubwa ya kukwama kwetu katika kuijenga demokrasia ya kweli kwenye taifa letu. Sera hii Chadema tumeizungumza tangu mwaka 2005 kwamba nchi yetu ni kubwa sana. Tumeweka madaraka mengi kwa rais. Tumeweka madaraka makubwa sana kwa baraza la mawaziri. Chochote cha maana katika nchi yetu kinaamuliwa na makao makuu, whether ni Dar es Salaam ama ni Dodoma. Kwa hiyo watawala wetu wanakuwa wanahodhi maamuzi yote yanayohusu mustakabali wa nchi yetu. Na rais mwenyewe amekiri kwamba kazi yake ni ngumu mno, kwamba kila uamuzi wa mwisho nchi hii unamtegemea rais, kila uteuzi katika nchi hii unamtegemea rais. Hata huyo mtu angekuwa malaika, atafika mahali atashindwa. Mataifa mbalimbali duniani yamekuwa na utaratibu wa kugatua madaraka, kupeleka mamlaka kwa watu, sio kukusanya madaraka kwa watawala. Wenzetu wa Kenya wamefanya mabadiliko ya katiba, wamefanya mfumo wa kugatua madaraka, wakaanzisha serikali za provinces, za majimbo, ambazo zina uwezo wa kufanya maamuzi kuhusu rasilimali na watu walio katika eneo lile. Kenya ukubwa wake ni nusu ya nchi ya Tanzania. Sisi tuna nchi kubwa, na sisi ndani ya chama chetu tumetengeneza sera za ndani ya chama zinazotambua uwepo wa majimbo 10 katika nchi yetu, mawili yakiwa visiwani Zanzibar na 8 yakiwa Tanzania bara. Ni lazima tufike wakati tukubaliane, viongozi wa kisiasa katika nchi hii wasiwe ni viongozi wa kuteuliwa, wawe ni viongozi wanaochaguliwa na wananchi kwa kura za wananchi, kwa sababu tabaka kubwa la viongozi wanaoyumbisha nchi yetu, usalama wa raia, uhuru wa raia, ni hawa watu wanaoitwa ma-DC na ma-RC, ambao hawawajibiki kwa wananchi, wanawajibika kwa waliowachagua. Chini ya mfumo wetu wa utawala wa majimbo, Viongozi wote wa kisiasa kama walivyokuwa Marekani, kama ilivyokuwa Ujerumani, kama ilivyokuwa hata Burundi wamekwenda katika system hiyo, kama ilivyokuwa Kenya, kama ilivyokuwa South Africa, kama ilivyokuwa India, kwamba utawala unashusha mamlaka chini, watu wanajiongoza wenyewe, serikali kuu inabaki na mambo machache ya msingi ya kuyasimamia. Hapa maisha kuanzia Kagera mpaka Mtwara yanasimamiwa na rais mmoja.